Na hiyo ndo tabu ya misikitini humu tulimokuwemo. Kuna tabu kubwa. Kuna mtu anafanya vurumai na fujo maksudi kisiende chochote msikitini, lakini huwezi nini ukasema mweke upande. Subutu, fitina itakayotokea ajabu, watakatika watu mapande hayo, mapande hayo, mapande matatu yatakuwepo msikitini, mapande matatu. Wallahi wabillahi watallahi, kuna watu wanamjua ukorofi wake, ubaya wake, matatizo yake wanayajua, lakini wallahi wataungana naye, utashangaa. Na watakuwa wakisambaza maneno mabaya hatari, wale wamemfukuza kadha kadha fulani, wale wamefanya hivi na hivi na hivi. Wallahi wanajua mzinifu waziwazi, wanajua anafuga kimada, wanaelewa hilo, wanaelewa mlafi wa pesa za msikitini, mlafi mno, na haelewi lolote, hafahamu chochote, maana kiwanja katoa yeye. Inawezekana hivyo jamani, sisemi watu hapa la hasha wakala, darasa tu hiyo. Hiyo ni nini? Ni darasa, ndo matokeo yanayotokezea misikitini mwingi. Anaharibu, anavuruga, anachafua, hakiendi kitu, na yeye ana madhambi bawahia ya wazi wazi, madhambi ya wazi wazi anayo wazi wazi yani. Na wallahi watu wanajua, lakini hao miongoni wanaojua na hao miongoni walisema bwana, hatufai, hatufai. Nyinyi sasa mlio mbele mbele mkasema wacha tuite shura. Bwana, kuna moja mbili tatu, fanya tarajia, urejee kwa Allah, utubie, uache hili. Kama huwezi inabidi utupe nafasi. Basi wale wanaokuambia ni muondosheni, wewe hao ndio wanaokuja kugeuka tena wakawa pamoja na nani? Na yule. Wallahi wa billahi watanakula kiapo kwa Allah. Sijui mnanifahamu vizuri Jamani, tuko pamoja? Hiyo ndo hali ya misikiti mingi, yani imekumbwa na maafa. Kwa hiyo watu wanabebeana madhambi, watu wanasaidia, watu wanalindana hata katika mambo ya dini hivyo, watu wanalindana, wallahi wanalindana ndani ya mambo ya dini haya. Huyu mtu jamani mzinifu, anafuga kimada.